Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, mambo vipi? Hii ni Bdazzo Media, ila make sure that umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele chini itatokea ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Bdazzo Media. Yes, tupo na exclusive interview hapa. Tupo hapa chumba cha studio na presenter mwenzangu anafahamika kama Amani Media TZ. Yes, kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile update zote kutokea hapa hapa mjengoni, yani headquarters. Yes, kama tunavyofahamu ni story nyingi sana zina trend kwenye social media. Au unasemaje brother?
Ndio maana nimesikia kwamba Diva the Boss Lady ameweza kufunga ndoa. Sasa hii ndoa sidhani kama inaweza ikaishi kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na matukio makubwa katika mitandao ya kijamii na vile vile ni mtangazaji ambaye hata hawezi kuongea Kiswahili, ndio maana yani watazamaji wengi au wasikilizaji ambao wanasikiliza kipindi chake huwa wanashindwa kupata raha kwa sababu ni mtu ambaye ameweza anaongea Kiingereza muda mrefu sana, lakini anaongea lugha yake ya asili.
Yes, basi huyu ni presenter Amani Media TZ, mimi ni presenter Bdazzo. Usisahau kutufuata kwenye social media zetu, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Napatikana kama Amani Media TZ, ila mimi tutapata kama Bdazzo TZ. Yes. Of course story ni nyingi sana. Story ni nyingi kwelikweli. Story moja ambayo iko trending, tunafahamu kama jana bibie Billnass, I mean bibie Nandy ameweza kuvishwa pete na kutolewa mahali na mume wake Billnass aka Bill Nenga. Walipendeza sana of course. Kwanza nizungumziaje kuelekea ndoa kati ya Billnass pamoja na Nandy brother?
Ndoa yao itakuwa ni ndoa ambayo itaweza kudumu kwa sababu Nandy anampenda Billnass kiukweli. Hata hivi karibuni Billnass aliweza kuonesha mtoto wake wa kwanza ambaye alipata na mchepuko, tuseme tu mchepuko, kwa sababu akaweza kumposti katika ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile Nandy akuonesha kwamba bado anamchukia Billnass, na tumeona kwamba ameweza kurudiana, na hii sio mara ya kwanza kumvalisha pete. Hata kuna kipindi ambacho aliweza kumvalisha katika TV ya EATV ambaye aliweza kumvalisha pete na watu wengi waliweza kuona, lakini leo ameweza kumvalisha pete tena mbele ya wazazi wake na ameahidi kwamba anatoa mahari, na tunasubiria ndoa ya Billnass na Nandy, na hii ndoa itaweza kudumu na daima.
Yes, basi hizo ni story mbili ambazo ziko trending this time around, story ya bibie Nandy pamoja na Billnass, huku tunaye Diva the Boss Lady pamoja na mume wake ambaye amemuoa anafahamika kama Abdulazizi. Huyu watu wengi wanasema kwamba ni mganga kienyeji, pia ni shehe. Tunafahamu Diva huyu ni mtangazaji kutoka pale Usafiri, nazungumzia Wasafi Classic. Diva ni siku nyingi of course zimepita kwamba aliposti, aliweza kushare story kwamba yeye hawezi kuolewa chini ya mahali ya chini ya bilioni 1. Tunafahamu ila this time around tunaona Billnass, I mean Diva tayari ameshaolewa. Mahali bado haijawa hadharani, lakini inasemekana sio bilioni 1 kama mwenyewe alivyosema, inasemekana kama 20,000 hivi. Imekaaje?
Kiukweli mahari haiwezi fika milioni 500 kwa sababu Diva ni mtu ambaye amekuwa anaficha vitu vyake sini vitu vingi sana kwa siri, kwa sababu ukiangalia kwanza mume mwenyewe hana uwezo wa kuweza kumlipisha mahari ya milioni 500.
Yani kweli?
Sasa wewe angalia kwamba mumeo kwanza anakaa kwa Diva the Boss Lady ambaye amepanga yeye. Sasa mahari ya milioni 500 atatoa wapi wakati huyo mume ungetakuwa aishi naye katika nyumba yake, na hapa hivi huyu ni mke wa pili kwake.
Yes, huyu ni mke wa pili na Diva mwenyewe alisema kwamba yeye hatokubali kuwa mke wa pili na mali yake sio chini ya milioni 500. Sasa ameolewa, sijui kwa nini, kitu gani kimemkuta. Tutajaribu kuzungumza na Diva mwenyewe ili aweze kuchambua hili swala.
Lakini mi story za chini chini za carpet zinasema kwamba mahari ni shilingi 20,000 ambayo ametolewa.
E bana, msikilizaji, mfuatiliaji wa Bdazzo Media, hebu tunaomba drop comment yako kwamba je, kama umesikia juu juu kwamba je, mahali ilikuwa kweli 20,000 au ni mahali ya milioni 500? Bwana Abdulazizi ameitoa mahali ya shilingi milioni 500. Hebu drop comment yako hapo chini ili sisi tutafute source zaidi, au sio mwanangu?
Au vipi? Lakini vile vile usiache Usiache kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Natumia jina moja tu kama Amani Media underscore TZ, lakini vile vile kuna Bdazzo Media, unaweza kutufollow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu kama Bidazo underscore TZ.
Yes, bwana, tuachane na Diva the Boss Road. Hiyo ni story ambayo iko trend sana kwenye social media and digital platform zote, kuzungumzia Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Basi story ni moja tu, story ya Diva the Boss na mume wake Abdulaziz, ambao watu wengi hawakutegemea kwamba itakuwa hivyo, lakini by the way Mungu amesaidia, basi imekuwa hivyo na tumeona wamefunga ndoa. Yes, mi nawachoombea tu ndoa yao idumu pia, Mungu afanye wepesi katika ndoa hiyo, maana tunaona kila kitu wanachokifanya wanakipost kwenye mitandao ya kijamii. Hivi swala imekaaje? Yani tunaona Diva kila anachokifanya huwa anapost kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ndoa inaweza kadumu kweli kwa staili hii?
Haiwezi kudumu, lakini vile vile kila msanii au tukisema kwamba mtu yote ameshawahi kuwa na amesha trend mtandaoni, lazima tu atajiposti. Na hata ukiangalia sasa hivi hapa anaposti kwamba anaweza kupigana wanapiga, yani siseme kwamba ili ni kama tusi ambalo nitaliongea, lakini sitaliongea. Unaona kabisa wanaweza wanakisi hapo wawili, na hii sio nzuri sana kwa Tanzania. Unaweza kuona kwamba ni watoto wadogo ambao wengine wanaingia katika ukurasa wa Instagram, lakini vile vile hata kwa YouTube wanaingia, lakini vile vile bado wanaendelea kuposti uchafu, na hii nasema ni uchafu, na hii ndio haitadumu kwa sababu ukiangalia mtu mwenyewe kawa mke wa pili, lakini vile vile Diva sio mtu ambaye anakaa na mume, na sio mara kwanza hata kuolewa anahisi kitu kama hicho.
Yes.
Lakini stories za kapeti kapeti ambazo zinasema kwamba Diva sio huyu, sio wa pili ambaye anamuoa, ni kama ameshaolewa kama mara 5 hivi na kuachika.
Hata ukijaribu kupitia ukurasa wake wa Instagram asubuhi ameposti na ameandika ndio tunaamka mume wangu, akamtagi mwenye Sheikh Abdulaziz Salum. Is a week since we got married. Today we holding and exchanging the rings, doing in our way before the big celebration on 25 mwezi wa tatu. Yani anafurahia kuelekea siku yao kuolewa ni ambayo itafanyika tarehe 25 ya mwezi wa tatu, ndio harusi kubwa, big big marriage ambayo wanaitegemea. Sasa tunaona vitu vyote viko hadharani by the way. Hivi of course ni kweli ni kitu ambacho hakipo sawa sana. Tunaona kuna couple fulani ambazo zina trend sana lakini zimetulia, couple kama ya Naril pamoja na Haika ni couple ambayo imekaa kwa muda mrefu na haina kiki yoyote. Unaonaje wakakaa kama hawa, sio wao kila siku wanajitoresha kwenye mitandao ya kijamii?
Siwezi nikasema kwamba wasiposti katika mitandao ya kijamii, wacha waposti na Watanzania wataweza kuwajua. Najua Watanzania wanapenda umbea sana. Kikubwa kwamba wataka wajue Diva ameolewa na nani na vile vile mahari ametoka kwa shilingi ngapi. Lakini kapeti, story za kapeti, mahari ni shilingi 20,000. Na sasa hivi tunaenda katika story ya Billnass na Nandy.
Okay, tuanze hapo. Billnass na Nandy jana wamevishana pete. Pete hiyo bwana inasemekana kwamba ilikuwa na thamani ya jumla ya milioni 8, alafu pia mahali ambayo imetolewa Bibi Nandy ni milioni 10. Bwana ni mahali nyingi kweli kweli. Hii imekaaje labda kwa upande wako mzee?
Tukisema kwamba mahari ya milioni 10 ni hiyo ni kawaida kwa Wachaga, maanake Nandy ni Mchaga, ni Mpare, na mahari kule kwao lazima upeleke hela nyingi, kwa sababu utambue ulete ng'ombe 2, kuna maziwa, hizo ni kawaida kwa Wachaga ambao lazima upeleke.
Bwana itakuwa imekaa kizazi sana wao.
Lakini vile vile Mchaga wanahitaji vitu vingi, hata tukisema kwamba imezidi mahari milioni 20 inaweza ikafika mpaka 50, kwa sababu yeye ni Mchaga na kunahitajika vitu vingi. Lazima kuna vitu ambavyo vitapelekwa kwa ndugu, lakini vile vile kuna vitu ambavyo vitapelekwa kwa mama mkwe, lakini vile vile bado kuna vitu ambavyo vitapelekwa kwa Nandy.
Ila juu ya yote Nandy alikuwa ametisha sana, amependeza kinoma noma yeye na Billnass.
Sasa
Wewe unaionaje?
haya ni mapenzi yamedumu kwa muda. Tukisema kwamba mapenzi yao yameanza tangia 2015 na yamedumu. Watu wengi wamezungumzia kuachana kwao, lakini Nandy ameona kwamba sio mtu wa kuachana naye na bado anampenda, kwa sababu ni muda mrefu sana amekuwa kwenye mahusiano na watadumu katika ndoa yao.
Ndio.
Sidhani kama wataweza kuachana.
Bwana design fulani kama tuache hivyo wafuatiliaji wa Bdazzo Media hivi tuwataendelea kuwatafutia stories zingine ambazo zina trend na kumake headline. Au unakumbusha kitu gani the way tunapoelekea mwisho wa kipindi this time?
Mimi nawakumbusha tu kwamba usiache kusubscribe, kulike na kudondosha maoni yako chini ya video hii ili tuweze kuendelea kuleta stories zote kali ambazo zitakuwa zina trend na kumake online kupitia mitandao yote ya kijamii.
Thank you sana, mimi ndo presenter Bidazo.